Klabu ya Wekundu wa Msimbazi inazidi kuonesha ukubwa wake ilivyokuwa kubwa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, na hii yote ni baada ya kujaza uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Kwa tiketi zinavyoonyesha ni kwamba kwenye upande wa Platinum sold out, yani tiketi zimeshajaa, lakini kwenye upande wa VIP A asilimia 98 ya wanasimba, zilibaki asilimia 2 tu kufikisha sold out, lakini kwenye upande wa mzunguko ni asilimia 90 ya wanasimba ambao wamejaa kuangalia siku ya wanasimba, na hii ni siku special kabisa kwa wanasimba. Lakini tumeona matukio mengi sana ambayo yanaendelea kwenye siku hiyo. Moja ni kwamba baada ya kuona wasanii ambao wameitwa kuja kufanya live performance kwenye Wekundu wa Msimbazi, tunamuona msanii Alikiba, tunaona Chino Wanaman, lakini pia tunaona Twanga Pepeta na wasanii wengi. Lakini kubwa kuliko ni mchezo wa kirafiki ambao unaenda kupigwa kwenye dimba hili la Uhuru ambao unawakutanisha Simba Sport Club dhidi ya Kenya Polisi. Sasa kuelekea mchezo huo, makocha wa pande zote mbili, makocha wa Wekundu wa Msimbazi lakini pia kocha wa Kenya Sport, Kenya Polisi wameachia kikosi ama lineup ya kikosi chake ambacho kitaanza kwenye michezo hiyo. Sasa twende tukatazame vikosi vya timu zote mbili, lakini pia nikukumbushe tu wewe kama ni mara yako ya kwanza unatuangalia, hakikisha unatuambia je, wewe unatuangalia ukiwa wapi, lakini pia unaitakia ushindi Simba Sport Club ukiwa wapi? Tuambie hapo kwenye comment, wana Simba wote tunakutana hapo kwenye comment. Sasa moja kwa moja tukianza na kikosi cha Polisi ya Kenya. Namba 1 ni Ogembo ambaye amesimama kwenye milingoti mitatu ya Kenya Polisi, lakini namba 2 ni Badi na namba 3 ni Maronga na namba 4 ni Omari na namba 5 ni Achieng. Hivyo basi Omari na Achieng wapo kwa ajili ya kuzuia mashambulizi, ndio ambao wanaongoza safu ya ulinzi ya Kenya Polisi, Omari na Achieng. Lakini namba 6 mkata umeme ni Omondi na namba 7 ni Awesu na namba 8 ni Musa na namba 9 ni Kotina. Sasa hichi ndicho kikosi cha Polisi Tanzania ambacho kimeingia kumenyana dhidi ya Simba Sport Club, na ikumbukwe Polisi Tanzania wamealikwa moja kwa moja kutoka Kenya kuja Tanzania kucheza mchezo wao wa kirafiki dhidi ya Wekundu wa Msimbazi. Moja kwa moja ukianza kuangalia kikosi hiki kinaleta ushindani mkubwa kwenye siku ya Simba Day. Sasa tunaelekea kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ambapo mwalimu Steven Barker ameamua kufunga booster, yani ameamua kufunga kikosi cha kwanza kabisa ili kuwaonesha wanasimba kwamba sajili walizozifanya ni zimekuja kuleta mantiki na zina maana kabisa kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa bila kupoteza muda tunaanza na Wekundu wa Msimbazi ambapo tunaona namba 1 amekaa ni Jibri Kasal na namba 2 ni Shomari Kapombe, Show Me The Way Baba Esther huyu, na namba 3 ni Nixon Kibabage na namba 4 ni Lucien Delak na namba 5 ni Toule na namba 6 ni Kagoma na namba 7 ni Geye na namba 8 ni Jabali, ingizo jipya la Wekundu wa Msimbazi ambaye amepata nafasi ya kuanza kwenye kikosi hiki cha Wekundu wa Msimbazi. Namba 9 ni Dumbia na namba 10 ni Clatous Chota Chama na namba 11 ni Oula. Naam, sasa hichi ndicho kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa moja kwa moja ukitazama nature ya kikosi hichi ni kwamba mwalimu anahitaji matokeo, lakini pia anataka kuwaonesha Wekundu wa Msimbazi kwamba hichi ndicho kikosi, na hii ni tafsiri ya kikosi kipana. Tumeona nyota kadhaa ambao wamekuja kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ambao wapo nje wanasubiria nafasi ya kupata, na ikumbukwe kwamba siku hii ni special kwa ajili ya wanasimba. Hivyo basi kila mchezaji atapata nafasi kuwaonesha wanasimba kwamba kile alichonacho, na wanasimba watazame wachezaji walionao. Lakini Simba Sport Club bado wanazidi kufanya kujiandaa na msimu mpya wa mashindano 2026 2027, na Kenya Police wapo hapa kwa ajili ya kuwa challenge wekundu hawa wa Msimbazi. Je, Simba Sport Club atafanikiwa kuibuka na ubabe mbele ya Kenya Polisi? Wewe unazungumziaje swala hili? Lakini pia usisitize kutuambia wewe ni mwana Simba, unaitakia Simba Sport Club ushindi ukiwa mkoa gani? Tuambie hapo kwenye comment, lakini pia utuambie unatusikiliza ukiwa wapi. Tukutane kwenye comment wana Simba wote, lakini pia nikukumbushe tu wewe kama bado hujabonyeza alama iliyoandikwa subscribe hapo, hakikisha umebonyeza na kubonyeza alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo basi moja kwa moja utakuwa umejiunga na familia hii ya michezo na burudani, na utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa na vile vinavyoendelea siku hii ya wana Simba. Wana Simba wote tunakutana hapa hapa Tubone Media. Kisha umesubscribe ili usipitwe na taarifa zingine.